Bwana Yesu asifiwe. Because mostly the soul and the body, they go together. But the spirit stands out alone most of the time. So this battle is constant in every believer. Hapo ndio shida ilitokea. Wakati dhambi iliingia ulimwenguni, kukakuwa na vita, na vita hivi vikakuwa ni vya ndani. Na now our spirit zinataka kupendeza Mungu. Roho yako inatamani kupendeza Mungu kwa sababu ni roho ya mwanadamu inajua mapenzi ya Mungu. Because God is a spirit. Where's your spirit? The spirit and the spirit, they have one language. So God is a spirit and we have a spirit. Sisi tuko na roho. So the communication between God and our spirit, our spirits inaelewa hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe. Roho zetu zinaelewa lugha ya Mungu. Ndio maana inatamani kutimiza hiyo mapenzi ya Mungu. Lakini nafsi na miili yetu haijui sauti ya Mungu. Haifahamu njia za Mungu, maana imezaliwa katika dunia hii ambayo tayari kuna dhambi. Na ndio maana inatamani kutimiza mapenzi ya hapa hapa duniani. I was once told that hii mwili isikupe pressure kwa sababu mwili iko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. The flesh is at home. Hakuna mahali inaenda. Wakimaliza tunasema pale tu tunakuja mchanga na spade, tunasema na mchanga inarudi kwa nini? Kwa mchanga. So mwili ina stress by the way. Ndio maana utakula ngumu tano, ikifika saa 4 ongeza zingine 6, ikifika saa 7 kule githeri saa 2, ikifika saa 10 uende pale kwa fence hivi hapo, mahali miti imeanguka, uongeze mkate. Alafu tena ukule na supper na uendee maji moto tena. Hii ni mwili iko nyumbani, haina pressure. So ikule isinini. Sasa hivi tukitangaza hapa sasa tunaingia fasting kama kanisa. Siku 2 hakuna kukula. Ni tuko hapa tu wengi wengi hivi utaona. Hawezi kutafuta kwa hivi. Utakutana tu hapo watu 10 kidogo. Sababu hii mwili ikisikia tena hakuna chakula inaleta shida. Na tuimba tukikuforce. Nasikia mwingine anakuambia sasa niko karibu kufa sasa. Magoti yanatetemeka. Oh. Pole. Pole. I did not mean to offend you, I'm sorry. Lakini naongea kweli. Mwili hii ikisikia ni tunainyima chakula, italeta shida. Ndio maana ukiwa mgonjwa unaambiwa kula. Kwa sababu ukiwa mgonjwa mwili inahitaji chakula. Na unajua ukiwa mgonjwa ni damu ndio iko na shida. So na tulisema maisha ya mwili ni kwenye damu. Na lazima ukule ndio ili upate nguvu. So ukikosa pia kukula ukiwa mgonjwa italeta shida. So our flesh needs food. That is very earthly. Lakini our spirit needs the word of God to be alive. Sasa acha nikuulize swali. Na hii itakubali ulize hata jirani. Sababu bado sijafika mahali sasa na kuambia wewe. Kama mwili wako tu ukikosa breakfast ama cha sehemu gani inakuwa mbaya sana. Supper na breakfast ukikosa. Lunch. Na ni githeri tu hii, ni githeri moto tu hii.
Saba. Saba.
Supper. Supper ndio shida ukikosa.
Mm.
Utajipendua mara sita. Haya. Tuseme umekula umekosa supper. Asubuhi umepanga by the way, umeweka ngumu tu tano hapo hivi. Asubuhi unararua vibaya sana. Alafu wakuibie hiyo ngumu.
Hatari.
Sasa imagine tena hujakula breakfast. Alafu ifike lunch, unaona utakula na nguvu sana. Sasa hiyo ni mwili inachoka sana hiyo. Sasa acha nikuulize wewe. Mara ya mwisho ulifeed your spirit ni lini? The food of the spirit is the word of God. When was the last time you did feed your spirit? Uliza jirani, acha kuniangalia. Uliza jirani yako. When was the last time you did feed your spirit? Kwa sababu kuna this, there are spirits in people in here. Sasa hii tumekaa hapa. They are starving. Umefanya spirit yako ina fast. Eh? No, wachana hii. Nimewambia kitu moja, tusikizane.
Hapa tunapata ndio neno. But there is something called personal consumption of the word. Unakaa chini na Biblia unasoma. Romans chapter 6, 1, 2, 3, 4, 5 verses umesoma. It feeds your spirit. Hapo najua hata tukitoka pale nje.